Dogo kweli siku naumwa alikuja mara mbili tu Muhimbili, kaniletea gazeti na ndizi. Sikumuonaga hata siku hii tangu nimepata hiyo kazi, tangu nimempa. Ikawa sasa na yeye ni matawi ya juu, hataki kuheshimu kile tulichokubaliana. Kwa hiyo imeendaenda sasa yule mama baadaye, unajua bwana, siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Nimefukuzwa, nimetolewa jicho, mke wangu ameondoka. Nikaenda kuomba msaada kwa bosi wangu. Ushetani ndio kaanzia hapo. Bosi wangu alikuwa hajui kama mke wangu kanikimbia. Bosi ambaye yeye ndo alitoa kila kitu, gharama zote, mahitaji yote, mpaka harusi imefanyaje? Imekamilika. Sasa sio aliambiwa na nani? Siku nikaenda getini, mama, nimekuja kule ninakoishi, nimerudishiwa hela yangu 9,000, unisaidie fedha kidogo nikapange chumba, halafu kuhusu kazini tumuite basi yule mdogo wangu nirudie na ile kazi yangu, kwa sababu tayari sasa hivi nishamshukuru Mwenyezi Mungu, nitaishi na jicho moja, japo nina machungu. Nilikuwa napambana sana kwa ajili ya mke wangu aishi maisha mazuri na watoto wangu. Leo kaniachia watoto hawana mama, nitaishi nao vipi na sina kazi? Naomba basi nirudie kazi yangu. Mama akaniambiaje, tena sihitaji kukuona tena. Wewe sisi tumekuolea mke, umerudi huko sawa, umeumwa, umetolewa jicho, umemfukuza mwanamke, umemkashifu na nini, na mimi sitaki kukuona hapa getini, naomba uondoke. Tena ukichelewa nitakuitia mwizi, mtu ambaye ameniuguza, ametoa gharama nyingi sana na nini. Kumbe ni roho ya kishetani imeshaanza kutawala mwili wangu na wale walio mbele yangu wanaostahili kunisaidia. Sikuvunjika moyo, nikamuuliza tu mama mara mbili mbili, mama, hata wewe leo nimepoteza mke, nimepoteza jicho langu, napoteza na kazi bila sababu. Kwa hiyo ugonjwa wangu ndio umeniletea majaribu yote. Shida ni nini mama? Nishakwambia ondoka, nitakuitia mwizi. Nikamwambia mambo yasiyo mengi, mimi nikarudia getini. Sehemu ambayo naenda nilikuta chakula kwenye friji, natoa na pasha kwenye oven nakula, kuna mtu ananiuliza, ni kama mama yangu. Na kwa kuhakikishia, mtoto wangu Samira alipewa jina na mke wa bosi wangu, akaniambia wataitwa Samira. Nikapata mtoto wa pili huyo Lukumani wa kiume, naye akasema huyu nampa jina mimi. Samira kapewa na mama Zakaria bosi wangu, ni Mchaga wa Machame. Lukumani kapewa jina na baba Zakaria, hiyo ni Mchaga wa Marangu Lukumani. Wananiambia ili tusisauliane, ibaki sisi tukukumbuke milele na wewe utukumbuke milele. Kwa hiyo ilikuwa ni tayari ni zaidi ya family friend. Leo mama ananikimbiza hapa getini, nitaishi maisha gani? Nilichoamua mimi nikajiongeza. Unajua katika maisha ukiwa mtoto wa kiume tafuta plan B. Ukiona huko umefeli usibweteke. Ndio maana nilivyosemaje, tukibezi sana maneno ya zamani, asiyokubali kushindwa sio mshindani, huo ni upumbavu. Dunia ya leo asiyokubali kushindwa ndio mshindani wa kweli, mbishi. Umepiga kidali, umepiga chembe, mimi napiga ambakati. Hata nikidondoka chini najipanga tena. Unaona Mandonga kila siku anapigwa kwa sababu anapata maokoto. Wewe mpige hata akitoka na manundu yale asubuhi, mwenzako anaagiza supu kubwa tu, supu ya kutosha, maji makubwa, au sio? Mzigo ushaingia. Umeelewa vizuri brother? Kwa hiyo mimi sikukubali kushindwa. Nilichoamua, mama amenikimbiza hapa. Si nilikuwa napiga picha mtaani, lakini kwa sababu muda niliotumia kuumwa ni zaidi ya miezi 6, acha nikavumbue kamera yangu. Kwa watu wanaozijua kamera, hata wewe ndugu mtangazaji utakuwa umesomea mambo ya kamera, hizo kamera sawa. Kwenye kamera kuna kitu kinaitwa aperture, au sio? Vipimo vile pale. Sijajua kwenye huku video, lakini kwenye still picture kwa mfano muda kama huu unaweka aperture 5.8 kwa ajili ya mazingira ya mwanga. Ukiweka aperture 16 ni sehemu ya giza kabisa juani, una force unaongeza mwanga. Lakini muda wa kawaida unaweza kuweka 1.2, yani vipimo kwenye lens pale. Unajua hapa nipige mazingira gani. Na aperture kazi yake ni kucheza na nyakati. Kwa mfano wenzetu Ulaya jua haliwaki sana kihivi kutokana na baridi baridi, barafu, jua linatoka kwa season kama Moshi na Arusha. Sasa pale huwezi ukapewa kamera ukapiga picha kama unavyotumia Dar es Salaam. Ndio maana kuwa mtaalamu, professional photographer. You understand bro? Kwa hiyo kutokana na hivyo mimi nilikuwa na kamera inaitwa Zenit. Kwa wataalamu wa picha nilikuwa najaribu kuziongelea kamera kwa sababu nimepitia chuo cha uandishi wa habari, tumefundishwa mambo ya photojournalism, iwe still picture, video, audio, podcasting, kadha wa kadha. Kwa mtu ambaye hajaenda chuo hawezi kunielewa mambo ya. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu kuna kitu ninacho. Nikawaza sasa nianze tena kutembea mtaani kupiga picha. Nimeachia watoto wadogo. Bora yule wa kike anakaribia miaka 2.
Haka kadogo ka kiume. Sikukaribisha hali ya kukata tamaa. Nilichokifanya ni kutafuta mapambano zaidi. Nikachukua siku ya kwanza begi langu, nikatia kamera yangu, nikamchukua mtoto wangu, nikaenda kununua kile kibegi vile vile vimbeleko vile kama kibegi, nikamtia hapa kifua na nilikuwa na kibaisikeli changu, au sio? Kipindi hicho kakaangu anafanya kazi Chagabite, kuna baa moja iko Makumbusho pale. Sasa bro wangu alisomea mambo ya ni chef yule, au sio? Yule ni mpishi, ana vyeti vyake. Hata pale alikuwa anatengeneza vyakula vya aina mbalimbali. Ukienda kipindi hicho kuna kitu kinaitwa kokoto, au sio? Ukienda kula mchemsho hapo Chagabite unakula supu ya pundamilia. So pundamilia wabeba mizigo, yule mwenye mistari mistari yule, unakula supu ya nyati kwa sababu mmiliki wa hiyo baa yao alikuwa na kibali cha uwindaji. Kwa hiyo ukiwa pale wanyama pori ukienda unakula ugali wa muhogo na nyama ya tofu nini, si unajua zile. Akawa yuko pale. Sasa mimi sijazoea yale maisha, sababu nilikuwa napiga picha part of my job. Nikishamaliza kazi zangu siwezi kurudi Mikocheni, niko na kibaisikeli changu sasa 1 2. Piga picha, piga picha mpaka nafika nyumbani, hela kumwachia mke wangu naiokota njiani. Kwa hiyo maisha yalikuwa mazuri simple. Nikazunguka kama wiki moja hivi bado sipati wateja. Na pale sasa yule mzee ameshanifukuza kile chumba pale Kawe hapo Mikocheni. Nikatafuta chumba wapi Kawe, mtaa unaitwa Tanganyika Packers pale kwa Mwamposa kwa pembeni hapa. Nikapata nyumba moja kwa mzee mmoja anaitwa Mzee Mangala. Nikalipa pale miezi 6. Pale anipandishia kodi buku 600 kwa mwezi. Piga mara 6 hiyo utapata jibu. Sasa naweza nikazunguka na kamera sipati pesa. Mungu hawezi kumtupa mja wake hata siku moja. Mungu amtupe mja wake. Nimezunguka na kamera, siku nyingine napata buku 2 jero. Na buku 2 jero kipindi hicho sasa hivi kama 25,000. So, ukienda kwa mama ntilie ugali wa 150, shilingi 100 na shilingi 50. Nikisema 150, sasa hivi tunaharibu sana vijana. 150 mtu atajua buku jero au laki na nusu. 150 yani shilingi 100. Sasa hivi sigara 200. Yaani katika 200 toa 50, ile 150 ulikuwa unaenda unaagiza wali kwa mama ntilie, wali nyama, maharage, mboga, mboga kama zote. Ukitoa 100 unapata ugali. Ni sawa sawa sasa hivi unaenda ile inaenda kama kwa asilimia. Asilimia 10 ya buku ni shilingi 100. Asilimia 10 ya buku ni shilingi 100, ya 10,000 ni buku. Kwa hiyo maisha ndio yako hivyo. Nimeenda pale nimepiga piga picha. Sasa kuna siku nikasemaje, haya maisha mbona yanakuwa hivi, kipato ni kidogo, acha huku. Nikabadilisha mfumo, zimetoka pale Mikocheni kiwanda cha Coca-Cola nimehamia Kawe. Nikaa nakuja huku Tenki Bovu na zurura zurura, wateja hamna, Mwenge, Sinza. Sasa mwisho wa siku nikakutana na rafiki yangu mmoja, akaniambia kaka, mambo vipi? Nikamwambia safi bwana, kuonaga siku nyingi unapiga picha. Nikamwambia mimi ni mpiga picha mkongwe, na kwa kipindi hicho Mikocheni B wapiga picha tulikuwa hawa watatu. Afu bahati mbaya wapiga picha wote ambao nilikuwa nao wote wameshatangulia mbele ya haki. Wa kwanza, unajua brother, dunia ni kijiji. Hapa tunavyoongea kuna watu wananisoma hawajawahi kuniona zaidi ya miaka 10, 15. Upo hapo. Leo akiniona, ah, huyu mchizi kweli kuna kitu naweza nikaongea akakikumbuka. Watu wakazi wa Mikocheni B pale kwa Warioba, Mikocheni B pale Mshindi, Mikocheni B kiwanda cha Coca-Cola, kulikuwa na mpiga picha mkubwa kabisa anaitwa Sanga. Huyu alikuwa ni mwanajeshi, akaacha kazi ya jeshi akaamua kuwa photographer. Mpiga picha mwingine anaitwa Sadiki. Hao wote walishakufaga. Mpiga picha namba 3 nilikuwa mimi hapa, naitwa Ngarambe Boy. Lakini kipindi hicho jina la Ngarambe lilitokana na ukorofi ukorofi nimelipatia huku Mbezi. Watu walikuwa wanajua sele ma flash. Kipindi kile ukiweka mkanda umejaa, mkanda mmoja una picha 36 zile za film zile. Au sio? Mkanda umejaa afu mikanda inapatikana Kariakoo, bado una wateja kama 10. Tulichokuwa nafanya tunawasha flash. Kamera zile Yashica zile MF2. Ninavyoongelea kamera, mwandishi huwezi kuniambia hiyo kamera hujui. MF2 Yashica ya Kijapani. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ukiwasha flash, ukisogeza kitu kale ka flash kale, ukibonyeza kacha, Unaandika jina nani hapo, apicha kesho kutwa. Ah, sasa kasheshe umeenda kule unaandika watu wangapi, nimewapiga flash, nimewalaghai. Ukaenda bwana, bahati mbaya picha wakati na ziko kwenye process ya kuprintiwa, umeme ulikatika, picha zimetoka fenti. Zamani kila kazi na changamoto, naomba nikurudie. Nishachukua hela yake, na kama hutojali malizia tu ile salio ambayo uliandaa kwa ajili ya kulipia picha yako, kesho ukija wewe unapata picha tu. Akijichanganya sana ama mtaa naenda mtaa mwingine. Kwa hiyo kuna kipindi nilikuwa nikipita mtaani watu wanaweza kukugombania. Sasa kuna mwamba akaniambiaje, nahitaji uniuzie kamera yako. Nikamwambia sasa bro, nataka jembe langu ninalopatia ugali mjini. Anyway, ila hii kamera Zenit ni za Kirashia. Ile kupiga ndani picha ya ndani ilikuwa ni vigumu kwa sababu ile inaanza kuchukua mita 4, 5. Yaani kwa ndani vyumba vya kawaida huwezi kupiga picha full
Kwa umbali kutokana na lens.
lens jinsi ilivyo. Kwa mfano hii ya kwako ni wide angle hii. Hapa nilivyo nikisimama naweza kanichukua full, lakini ni ya zamani zile pale. Ilikuwa teknolojia haijapanda. Yule jamaa nikamuelekeza mazingira, hii kamera ina ugumu wake, utanipa shilingi ngapi? Akaniambia baba, nayo 30,000. Nikamwambia umependa kitu changu na bado nakitumia, ninakuuzia kwa sababu basi niongezee na mimi nikamboost pale mwenye nyumba, nimeongeza hata miezi 3 tena, sibuku 600, 16 mara tatu
16 mara tatu.
ya ukiwa na 5,000 kasoro unapata miezi na chenji narudi 3,200 kama 4,800, au sio? Kwa hiyo chenji nabaki 200, na hiyo 200 sio ya sigara, 200 unatamba unaenda kwa.